Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika. Sipo peke yangu, nipo na Uncle G ambaye tutakuwa pamoja kwenye kipindi hiki, lakini kubwa zaidi ni kuambie upate kusubscribe hapo chini kama hujafanya hivyo, lakini kama tayari weka maoni yako ili uwe wa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali kutoka hapa Simamia TV 2023. Tunasema Simamia Tamu. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko
Bwana mtaani, nini kinaendelea?
mtaani leo tuna TASAF.
TASAF imefanya nini na ni wapi iko?
TASAF ni mpango wa kunusuru kaya maskini nchini Tanzania, na leo tutajikita zaidi katika kijiji cha Ngundusi. Wakati tukipitapita tukapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Kama unavyojua kipindi cha Tiririka kinawapa wananchi kutoa yao ya moyoni, iwe ni changamoto kwao au ni furaha kwao. Kwa hiyo wakati tukipita kijijini hapo, moja kati ya kitu ambacho walikizungumzia wananchi ni pamoja na TASAF, kwa sababu kuna watu ambao wanalalamika kwamba wao wanahisi wanakidhi vigezo vya kuwa kwenye mpango huo, lakini hawajawekwa.
Okay.
Hilo ndilo lalamiko lao watu wa TASAF.
Okay. Watu wa TASAF
Naamini sasa watatazama kipindi hiki na pengine wataweza kufika katika kijiji hicho na kujiridhisha kama watu hao ni kweli wanafaa au hawafai kuingia katika mfumo huo, kwa sababu naamini vipo vigezo. Na sisi hatupo kwa ajili ya kusema kwamba wale watu wanastahili au hawastahili, isipokuwa kazi yetu sisi ni kufikisha ujumbe kwa wahusika.
kufikisha ujumbe.
Hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio kazi yetu.
Sisi ni daraja. Sawa, na wametutumia vizuri kama daraja, tuwasikilize, lakini vile vile pia na kiongozi naamini yupo ndani humo, naye atakuwa amezungumza.
Naitwa Vita Paskali. Mimi ni mlemavu, sawa, wa miguu, na kama nyinyi serikali.
Mlemavu wa nini? Sisi sio serikali, sisi ni Simamia TV.
Naomba sasa serikali nisaidie kwa msaada
Again, please.
Msaada gani?
Oh.
angalau hata matibabu kuhusu miguu yangu, na bado mimi ni maskini, sijiwezi.
Uko kwenye mpango wa TASAF?
Hapana.
Una umri gani?
Miaka 43.
Umesema upo kwenye wewe umesema ni maskini kama ulivyosema wewe, sio mimi nimesema, umesema wewe.
Sawa sawa sawa. Ni mpango wa TASAF
Sasa tunavyojua sisi TASAF ni mpango wa kaya maskini. Kwa nini haupo kwenye mpango huo?
bado hawajaniweka.
Kwa nini sasa?
Sijui sasa hapo kama serikali ya kijiji hawajanifikiria.
Zungumza nao sasa. Zungumza nao, waambie wakusaidieje katika hiyo.
Na mimi waniweke kwenye ule mpango wa TASAF.
Tiririka, yani mimi nasemesha ukweli. TASAF mimi simo.
Kwa nini haumo?
Si washakwambia kwamba ni kama maskini.
Mpango. Kwa hiyo wewe ni maskini. Wewe ni maskini.
Ah, mimi wanitenga.
Wewe ni maskini?
Ah, mimi kama ni maskini, Mungu ndiye anajua.
Sasa mimi nakuuliza wewe ni maskini au wewe ni tajiri?
Ah, mimi sio tajiri.
Maskini. Wewe ni maskini.
Mimi maskini.
Kwa nini sasa haupo kwenye huo mpango? Kwa nini haupo kwenye huo mpango?
Huo mpango. Sasa najua serikali yenyewe mimi hainitambui labda.
Majina yangu naitwa Dastan Bishoni Gwasa, mwenyekiti wa kitongoji cha Milango,
Mkazi wa wapi? Ni mwenyekiti wa kitongoji.
Kijiji cha Ngondosi.
Sawa, una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza mimi ni kuhusu habari ya Tanzania kutuambia habari ya kunusuru maskini TASAF.
TASAF.
Kwa mpango wa TASAF kiukweli tulipokea vizuri, tulishukuru Tanzania, tulishukuru serikali. Serikali kweli iliweza kusaidia baadhi ya kaya, kwa sababu pengine waliweza kutoa ruzuku mbalimbali.
Lakini pia waliweza hata kuajiri kaya ndogo ndogo kwa ajili ya kupata vitu vya kuwasaidia. Lakini pia mimi niombi kwamba kaya walizoajiri ni ndogo sana, ni ndogo sana. Tunahitaji kabisa serikali yetu kwenye kaya 90 na zilikuwa kama 97 walizotoa ajira.
Za wapi, kitongoji ama kijiji?
Kijiji Cha Ngundusi.
Cha Ngundusi.
Hebu watuongezee na kaya nyingine wapate ajira. Wananchi wetu wapate ajira. Wenye kaya maskini tunao wengi. Wapate ajira, wafanye kazi, wapate kangarau waweze na wewe kujinusuru kwenye hizo kaya maskini.
Okay, mtazamaji, baada ya kuwasikiliza tumalize hapa na Uncle G, maoni yao umewasikiliza. Hata mwenyekiti pia wa kitongoji cha Mumilango pia amezungumza kwamba imekuwa ni kero, na kwa upande wake anaona kama baadhi ya watu pia hata malipo ambayo yanatoka kwenye mfano kwenye kazi wanazopewa kama kulima barabara nini, unakuta pia hata ile pesa pia kama haiendani na kazi wanayoifanya. Naamini umewasikiliza. Labda kwa kumalizia neno lako la mwisho ili tufunge kipindi.
Mimi kuna kitu ambacho mpaka leo kinanichanganya, lakini wahusika ni vizuri wao wanakuja mtaani pia na kutoa elimu. Tunapozungumzia kaya maskini zimejumuisha watu ambao hawana nguvu, yani umri umekwenda, lakini tumekuwa tukiwashuhudia wakifanyishwa kazi, ambapo katika kufanya kazi ndipo wanalipwa kutokana na kazi wanayoifanya. Kitu ambacho mtu huyu hata asingeenda kufanya kazi katika mpango wa TASAF, angeenda kwenye vibarua na baada akalipwa pesa ile ile.
Lakini kama anafanya kazi ana nguvu.
Na ndio maana nasema inatakiwa wahusika waje mtaani watoe elimu ili watu tuelewe vizuri. Kama na kumbukumbu nzuri, tuliwahi kwenda kwenye kijiji cha Nyabisindu, tukakutana na bibi, naweza nikasema hivyo, ambaye ana umri zaidi ya 50. Alisema na miaka kitu kama 60 70, sikumbuki vizuri hapo. Na yeye anaenda kufanya shughuli kama hizo, na zile shughuli Mwafrika ni ngumu sana kwa mtu ambaye umri umeenda kiasi hicho. Kwa hiyo ni kwamba hawa watu sitaki kuamini kwamba wanafanya kazi ni wana nguvu wote. Kuna wengine hawana nguvu kabisa. Kwa mfano kama mtu ambaye ana miaka 50, mtu ambaye ana miaka
Mwenye 50 kidogo ana nguvu.
Tuseme miaka 60 70, kwa sababu yule bibi nakumbuka alisema alikuwa na miaka kama 70, japokuwa anaonekana bado ni kama ana nguvu ukimtazama kwa hali ya kawaida, lakini umri unapokuwa umekwenda Mwafrika kwenye miaka 70 huko, kwa kweli ngumu ya kwenda kung'oa mawe, kwenda kung'oa miti, kutengeneza hizo barabara au kwenda kulima ni changamoto kubwa sana kwao. Kwa hiyo ni vyema wahusika kuweza kuangalia ni jinsi gani ya kuja huku mtaani kuweza kutoa elimu na kuangalia wale wahusika waliowekwa kwenye mpango huu wa TASAF. Je, ni kweli bado wana nguvu za kwenda kulima na kulipwa pesa ambayo wanapewa nadhani kitu kama shilingi 3 kwa siku moja.
Sawa, Uncle G amemaliza hivyo. Hatujui labda wana apply ule msemo wa asiyefanya kazi na asile, kwa hiyo wanawafanyisha kazi ili wale, si ndio?
Na ni vizuri lakini tukasikia kauli yao.
Kauli yao. Naamini kupitia kipindi hiki watu wa TASAF wakatoa ufafanuzi ama pia kuja ofisini ama kutafuta chombo cha habari chochote pia kutoa elimu au mtaani vijijini pia mikutano ya hadhara kutoa elimu, kwa sababu watu hawaelewi. Unajua kuna vitu vingi vinaenda hewani hewani tu, yani watu wanaona tu hiki, yani kwa nini kama ni kitu kizuri unachokifanya kwa nini ukifiche? Kitu kizuri kiwekwe hadharani, kizungumzwe, tolewe elimu, watu waelewe. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G katika kipindi hiki na watu wametiririka huko mtaani kutokea katika kijiji cha Ngundusi pale Mumilango. Hatuna la ziada, nikwambie tu endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.